Tena mnayajua kuyaomba hayo maombi, ndugu yangu, mnajua kuyapanga vizuri, yaani na pointi zinatafutwa nzuri za kumsema Yesu alichokifanya, uzito ule. Yesu lazima ufanye tu, kwani utaniweka wapi? Na mimi ni wa kwako tu. Ambia mimi leo sio wa kwako. Wewe unanitaka kwamba mimi ni wa kwako, leo mimi sio wa kwako. Anakupa kisomo. Alafu baadaye shida ile haijakaa sawa, inaharibika zaidi. Kwa kweli ni mipango ya Mungu. Mungu na kweli ni mipango ya Mungu. Ulichosema ni mipango ya Mungu, wala hujakosea. Ila Mungu amelazimika akuchape kafimbo. Tunaishi maisha ya kudeka. Yaani mama una mume anayekuthamini, baada ya kusema kwamba wewe ni huyu baba amenidekeza hivi, ngoja nimchochee awe ni mtu wa neno la Mungu. Ya kazi gani? Unamwachilia tu. Unamwachilia. Huyo ni mbuzi wa kiangazi ameachiliwa, ndugu yangu. Mbuzi dume wa kiangazi umemwachilia, anatafuta majike mengine huko. Utamsubiri nyumbani huyo dume haji. Amepata wachumba wengine huko. Mchochee. Mwanaume sio wa kuacha nyumbani, anabaki anaangalia TV, wewe unakuja kanisani. Ukakigusekuye ingumi yukubulagaza amenyo yakajegera nihuzuza. Yani ile baba yani mpaka nimemshangaa. Hivi sijui amebadilikaje yani jamani kwa kweli. Yani amebadilika tu ghafla. Yani mpaka nimechanganyikiwa kabisa. Alivyobadilika. Amebadilikaje? Wewe ulijua tu ni kumpa ugali na kula na kuoga basi. Mwizi naye yuko anamnyemelea. Sasa amemkwapua, amempeleka jicho ngumi. Na maombi unaanza kuyatafuta. Unaanza kuwatafuta wana maombi wenzako. Jamani, hivi maombi siku hizi kanisani kwa vinaendaga lini? Vile vikundi vya maombi huwa vinakuwepo lini? Hii jamani, kwa kweli hapana. Yaani sasa hivi yaani ndio nimepatwa, yaani hapana. Jamani, mkesha tuanzishe. Kumbe anahamasisha mkesha, ana shida ya kwake ya siri. Ndiye anaanza kuhamasisha mikesha sasa. Aki jamani, tuombeeni jamani. Hizi familia zetu jamani. Kwa kweli jamani, yaani basi tu. Mimi na shida, yule mwenzangu mume wangu hivi. Simu yake nimeangalia. Ina password inaondolewa na damu. Password haiondoki bila kuweka damu. Mpaka uweke damu ndipo password inatoka. Nimeona hizo message. Yaani nimechanganyikiwa, kichwa sio cha kwangu. Kwa hiyo maombi muniombee. Na wakati huo ndio unaleta hiyo hitaji. Waanze kukuombea, hata uliowaletea hitaji ndio wanakwenda kukusema sasa mtaani. Mama fulani sasa hivi mume wake walikwisha beba. Unaanza wale wana maombi wenzangu niliwapelekea hitaji wanisaidie ndio wenye kunisema. Acha wakuseme, umekuja kwa dharura. Ulikuja kama kuwakagua. Shida yako ikikamilika nyumbani waombe wenye shida. Mtu mmoja anasemaje? Nyumba imejaa kila kitu. Naendaje kuomba? Mimi nimekosa nini? Eti friji imejaa vinywaji, nyama. Mama unavaa nguo unayoitaka. Mume kakudekeza na kuuliza, hivi leo mama unaona tule nini? Yaani baba kakudekeza kweli, yaani anakuuliza kwanza, hivi mama wewe uliona leo tule nini leo? Na mama wakati mwingine anasema, yaani mimi haya maharage ya kila siku, haya maharage ya Kigoma, hata mimi siyataki kabisa. Na mwanaume anakujibu, kwani wewe ulitaka nini? Wewe usema unachokitaka tu. Mimi haya manguo mengine ya kijijini mimi siyatakagi haya manguo mengine ya kijijini. Magauni hayo marefu mpaka unayakanyaga huko. Ah, hata siyataki.
Nataka nguo ya kutoka kabisa ili nionekane. Unataka nguo ya, yani nataka nguo kabisa. Yani nikitoka. Mama anavaa nguo wiki moja, hiyo imechoka. Kiatu wiki moja, hicho kimechoka. Ndiyo maisha alionayo. Unamwambia aje kulala njaa. Ana shida gani? Wakati Mungu yupo nyumbani. Ni mwanaume ndiye Mungu. Anachokitaka anapata. Akiugua anaweza kupelekwa Muhimbili. Mungu yupo. Mungu hela. Hapo unamwambia, yani sauti yake aanze kuiharibu, eta naita, eta naomba. Ashinde njaa, alale njaa, ana shida gani? Wakati Mungu yuko mfukoni. Mungu ni hela. Mungu elimu. Unamwambia shinde njaa. Heri ninyi masikini wa roho. Huyu Mungu ni wa masikini. Wale matajiri sio Mungu wao. Heri masikini wa roho. Kumbe akiwa tajiri, akiwa nazo hela, Biblia bado imemwita ni nani? Ni masikini. Sasa kuna watu ambao wanazo, sio masikini, ni matajiri. Wewe kula nyama mpaka uandikiwe na daktari. Unatakiwa ule protini kidogo. Si vinginevyo ni maharage, maharage Jumamosi, Jumapili, maharage. Ukienda sana dagaa wale wachungu wa Mwanza. Yaani hapo ndio umepata kashombo wa 500, sijui wa 1000, na hapo watoto hawalali. Ni sikukuu. Wenzako nyama zimejaa kwenye friji. Walinunua kilo 5, walaji ni wawili. Wewe nyama mbili, mchuzi hiha. Dagaa ukiwapika unajaza mchuzi we. Uramenya lero te abana mboga buli na abana imboga y'umuchuzi niho barya. Kumbe mboga haitoshi. Ndio maana umejaza mchuzi ili watoto wale, mboga haitoshi. Mboga kama inatosha, mchuzi wa nini mpaka ujae bakuli? Ni ziwa Tanganyika hiyo. Pakia mchuzi, mchuzi, mchuzi. Nyanya nayo ilikatwa kama nyama. Sio mchuzi, sio nyanya ya kusigina. Nyanya ilikatwa kama nyama. Pakia humo tayari. Mchuzi nao debe na karai. Umufa nawe. Umufa. Umufa nawe. Uganguli na abana we, imboga z'umufa, kumi imboga nizikei. Ziri imboga shira urawe. Yesu asifiwe sana. Tumekalia vitu vya kidunia. Nguvu ya Mungu tumepoteza. Mamlaka ya Mungu tumepoteza. Utajiri wa kiroho hatuna. Tunatafuta utajiri wa mwili. Hebu tutafute utajiri wa kiroho. Tujawe na vipawa vya kiroho, karama za roho.